Tuna meseji yako hapa, tuko kaunti tunkuja kukutafuta. Mimi nilikuachia zile pesa zangu za suti, ushaelewa? Sasa niko na mama, hebu mpe message na hatujali rorosi, tuko kaunti hapa.
Tena hatujali rorosi, yaani mali mfika saizi asomeshe mtoto wake.
Ehe,
Mimi pia nishachoka, nimehangaika sana.
ndio, ndio,
Ye kila siku yasema kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, mpaka sasa mtoto amfukuzwa skuli kabisa, yuko nyumbani, yuishi nyumbani. Yeye yuatakaje ama ampanga nini kuhusu huyu mtoto maisha yake?
ndio, ndio dadi, kweli, japokuwa ni uchungu.
Ha? Watu waambiane ukweli bana. Mi pia nimechoka japokuwa ni uchungu. Kama yeye yuweza kweli kusimama akaenda botiki akanunua nguo nzuri akavaa akapendeza, mtoto wake apendezi, mtoto wake asome, ajui mtoto wake yuala nini hapo mahali. Mimi pia sasa nimechoka, tuganye majukumu, amue achukue mtoto wake aniache, ama amue asomeshe mtoto wake. Nimechoka.
Haya dadi, usijifanye uelewi. Mimi Kisunzi niko kaunti hapa, tunkuja kukutafuta wenyewe. Tuko kaunti tunkuja kukutafuta wewe, uogopi? Yaani usomeshe mtoto, usijifanye uelewe. Waheshimiwa wote ambao uko nao washindwa kuchukua basari, namba pia umpewa ya skuli, si utumane skuli. We sijui Mohanani juzi happy birthday leo fi, we uogopi chi?
Kumbe hata alifanya na birthday.
Alifanya birthday leo fi, we uogopi?
Afi kuanzia mwaka umeanza, yeye afanye mabirthday huku mtoto yuko nyumbani. Nini kumbe ana pesa.
Chi. Wewe hebu jishikililie. Mwanamke ni yule ambao hupambana. Mwanamke asitegemee mwanamume upande wa kulea, mtoto ni wako. Kwa hivyo usione pale uko na mama ushaongea yako, niko na mwanangu dadi hapa. Kwa hivyo tafadhali tuache kama tulivyo na kuomba.
Kabisa madha, kabisa.
Basari ngapi sisi tunkupa?
Ya Gago ya Benzimba, Abdulswamad mwenyewe kakutana na dogo pale bridge madha.
Ndiyo mwanangu, ndiyo.
Akasema live, akamuuliza kabisa, vipi basari ilifika? Akapata basari ya Abdulswamad hivi, aliletwa mpaka skuli.
Kwa hivyo tafadhali,
Ya Gago akasema tio kwa chifu, sijui kwa chifu kumfungwa sijui nini na nini, story nyingi.
we kama una pesa za kumlea huyo mtoto mdogo, si eti utufanye sisi dili huku ataka kulea mwengine.
Asha madha, ashanipeleka sijui kule kwa sijui mambo yake ya watoto madha, wallahi tena madha. Akaambia nini? Akaambia mambo kugawanya. Wewe utagawanya, utafanya hivi, utafanya hivi.
Si ndio hivyo, nusu mkate kama Ruto na Raila.
Mimi nikamtetea nikamwonyesha nini? Mambo nikamwonyesha haya mambo mengine hatoweza kumfanyia mambo ya nguo sijui ya nini, hatoweza kumfanyia, mimi nitamsaidia mambo ya nguo. Maana alipata majukumu ya nguo, majukumu ya nyumba ya nini.
Ndio, iko sawa, iko sawa.
Mimi nikamwonyesha majukumu watu hayaweza, niachie mimi.
Chi ndo kuosha bibi, mkome mwanangu. Tukiwa na pesa twapeleka direct skuli, we pia tukikupa hatukuamini.
Simpi tena mambo ya Jumamosi Jumamosi, madera mapya mgoka hiyo nzi.
Ndio hivyo, si shida zetu.